Clear. Anaita Kate Waruguru. Waruguru, asante, ameleta pia unajua anataka upande ule wa Laikipia. Basi wacha huyu mwingine awasalimie kutoka Matungulu, anaitwa Mwana Mule. Nataka kuongea? Sawa tu. Huyu mama
Vijana oye! Vijana oye, hebu nifanye hivi, nifanye hivi, vini vijana bana.
kumbe tumefunga njia, tujaribu kumaliza.
Ni jamaa amesimama kule atoke bana.
Yule amefungia wengine watoke jameni. Endelea 1 minute, yeah.
Watu wa Naro Moru mpo? Mi nauliza swali moja tu. Huu mzee anaitwa Raila ameshikiliwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka 15. Akakula chapo siku moja kwa Ruto. Akaanza kusema alienda kuokoa Ruto kwa sababu aliona atatolewa na majeshi. Mimi nataka niseme kama mbunge ambaye nilikuwa katika kamati ya defense, wacha kuleta siasa yako ya uporojo na tumbo yako katika majeshi yetu. Majeshi yetu wanaheshimika Kenya mzima, na kama uliona wanajeshi wanataka kung'oa Kasongo, nani alikutuma ukaokoe Kasongo? Kasongo tutamng'oa ukiwa umemshikilia, na tutamng'oa ukiwa umekataa na yeye, na tutampeleka nyumbani na hatutarudi nyuma. Wewe kaa na porojo yako, na Wakenya wamejua wewe ndiye watermelon ile kubwa Kenya mzima. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ngoja Daktari Makali Mulu asalimie kutoka, huyo amesoma sana pia hata economy nini. Huyo ako kwa kamati hiyo ya budget. Walikuwa na Ndindi Nyoro huyu.
Watu wa Naro Moru mupo? Mupo tena? Bwana Yesu asifiwe. Wapi nuru ya Kalonzo? Wapi nuru ya Riggy G? Kama vile imesemekana, mimi ni mtu wa mahesabu na tumekuwa kule mbungeni kwa muda, na wale mnaangalianga vile mbunge inaendelea. Tulipokuwa tukiongea maneno ya Riggy G, kuna mmoja alisema uwa dereva, uwa makanga, na nikasema uwa mechanic. Mlisikia nikisema hivyo? Sasa hao watu waliendelea na wakaua nani? Makanga. Wakaacha driver na nani? Driver ilikuwa ni Mheshimiwa Ruto, mechanic ilikuwa ni Mheshimiwa Raila. Sasa mechanic na driver wameshikana, na nataka mnihakikishia kwamba wakati ukifika, kwa sababu sisi wabunge tumeshinda na kuwaua, tunataka nyinyi muwaue. Si ni sawa? 2027 ni wangapi wanasema tunaua driver na mechanic? Ni wangapi wanasema tunaua driver na mechanic? Mungu awabariki sana.
Haya, mama huyu aliwekwa ndani ya wakati wa Gen Z, anaitwa Ngui Joyce. Ngui alishikwa akawekwa ndani korokoroni